Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Tunafahamu kwamba mchezo wa Simba dhidi ya Ihefu uliochezwa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa umeweza kumalizika kwa upande wa klabu ya Simba kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, bao la Pape Ousmane Sakho. Lakini pia kwenye mchezo huo kulikuwa na matukio kadha wa kadha ambayo yaliweza kujitokeza, hasa pia kuna baadhi ya matukio ambayo wengi walikuwa wanatafsiri kwamba hii ilikuwaje, ilikuwa ni penalty, kwa nini mwamuzi alirudisha nyuma? Maswali yalikuwa ni mengi pia, lakini wengine pia wakawa wanajiuliza kwamba kwa nini baadhi ya matukio ambayo Joash Onyango kama alistahili kupata kadi nyekundu, lakini pia kuna mchezaji Ihefu ambaye pia alistahili kupata kadi nyekundu, kwa nini kwa upande wa mwamuzi hakuweza kufanya hivyo? Sasa wachambuzi wa soka wamekuwa na kawaida hiyo, hasa pia Osman Kazi, mchambuzi wa soka kupitia Azam TV, amekuwa anayafafanua vizuri kabisa matukio ambayo yanajitokeza kwenye matukio kwenye mchezo wote ule wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa Rashid Self, kabla hatujakwenda kumgusia Osman Kazi kwa kile ambacho amekiandika, lakini Rashid Self, mchambuzi wa soka wa Azam, ameweza kugusia matukio hayo. Yeye ameandika kwamba Onyango alistahili kadi nyekundu kwa kumfanyia madhambi Papy Kabamba Tshishimbi, lakini pia akaongeza kwa kuandika kwamba Kisu pia alistahili kadi nyekundu kwa kumfanyia madhambi Moses Phiri, ambapo anatafsiri kwamba Moses Phiri alikuwa ni mtu wa alikuwa na beki mmoja pekee ambaye alikuwa ni Kisu. Kwa hiyo kwa tukio kama lile ya maana kwamba moja kwa moja ilibidi sasa mwamuzi atoe kadi nyekundu, lakini kwenye matukio yote hayo hakuweza kutoa kadi nyekundu. Lakini pia kwa upande wa David Kampista, mchambuzi wa soka wa East Africa, naye pia ameweza kugusia tukio hilo na kusema kwamba mwamuzi hakuwa sawa kwenye matukio yote mawili, ilibidi itolewe kadi nyekundu. Lakini kwa Osman Kazi, mchambuzi wa soka wa Azam TV, naye pia ameweza kugusia na kuweza kusema kwamba tukutane Alhamisi kwenye kipyenga, lakini matukio yote kwa upande wa mwamuzi aliyechezesha mchezo wa Ihefu dhidi ya Simba, matukio yote yalistahili. Lakini pia ameweza kugusia tukio ambalo kama watu walikuwa na tafsiri kwamba ilikuwa ni penalty, lakini ameweza kugusia kwamba haikuwa penalty bali ni faulu ambayo ilikuwa ni nje. Kwa hiyo mwamuzi Kibendela alikuwa sahihi kwa kile ambacho aliweza kukifanya. Mwisho wa siku Simba ameweza kushinda, lakini mwamuzi ndo hivyo, kuna baadhi ya matukio ambayo hakuwa sahihi kwenye upande wa kuyaamua kwamba wachezaji hao walistahili kupata kadi nyekundu. Lakini pia kwa upande wako ni tukio gani hasa ambalo halikuweza kukukosha kutokana na namna ambavyo mwamuzi aliweza kuamua mchezo huo? Toa maoni yako nami nitayapitia. Asante.